Majambazi sita wamejisalimisha kwa mamlaka ya kaunti ya Mombasa na kuwekwa rumande. Haya yalijiri baada ya umma kumteketeza kiongozi wa kikundi hicho cha uhalifu Mohamed Shekule maarufu kama Babocha katika jengo la Mombasa Old Town Hall. Vikundi hivyo vya vijana vimekuwa vikiwahangaisha wakazi wa maeneo hayo, jambo ambalo limesababisha vifo na uoga kwa wakazi.
Jamii kwa kuitikia mwito wa serikali wa kujitolea kusaidiana na serikali na wale vijana ambao tulikuwa tumewaambia wajitolee wajisalimishe. Leo tumetembelewa na vijana sita, vijana sita ndio wamekuja hapa, sita ambao wanataka kujisalimisha, na tunawashukuru vile vile kwa sababu sisi tunataka kurekebisha maisha yao, hatutaki kuangamiza maisha yao. Kwa hivyo kuna taratibu tunafuata za kisheria, na hizo taratibu ni kwamba hao vijana tutawachukua hivi sasa na tutawahoji, tutawafanyia.
Kamishna katika kaunti ya Mombasa Mohamud Salim amesema wahalifu hao walijisalimisha leo walikubali kujihusisha katika vitendo visivyo halali katika maeneo hayo. Amewataka wenyeji kuendelea kufanya kazi pamoja na maafisa wa polisi ili kuwakamata wahalifu wengine ambao hawajajisalimisha. Mbunge katika eneo la Mvita Abdulswamad Nassir ametoa wito kwa wahalifu katika eneo hilo kujisalimisha, akisema watasaidiwa kurekebisha tabia.
Being committed. Our appeal as human rights practitioners to the community, let us not see any mob justice being committed. The process has begun, investigations are ongoing, and for those who are still out there, please come out. Please come out so that you can clear your name, so that we can ensure there is security in our community. Everyone is willing, everyone